Malengo wakati wanakuja wanatawala hizi nchi. Kwa hii elimu inarudi kwenye elimu. Wengine waliosoma mwisho wakartadi kabisa, na ambao hawakurtadi wakabakia ni Waislamu, lakini wengi wao wakabakia Waislamu wa majina. Ndio hao mnaowaona kina Fatuma Karume. Nimemtaja kwa sababu yeye katika vita dhidi ya ushoga yeye asema atatetea, ndio tumemtaja kwa sababu sasa hivi tuna mapambano dhidi ya ushoga.
Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu. Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu. Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu kuwa treated equally before the law.
Sawa.
Mtoto wa Unguja, wazee wake Waislamu, lakini huyu amesomeshwa sehemu tena anataja kali huyu lazima sisi tumtaje kwa vyovyote. Nasalullah salamata alafia. Anataja sijui Waislamu, haya ni mambo yabakie msikitini. Iko sauti yake. Mimi sizungumzii si Waislamu kwa mambo ya msikitini. Mimi nipo katika human rights, haki za binadamu.
Umeelewa? Kwa hivyo hayo mambo ya dini yawaache kanisani, mambo ya Uislamu msikitini, lakini mbele ya sheria, kwa mujibu wa katiba yetu, wana haki ya kuwa treated sawa sawa mbele ya sheria kama binadamu wengine.
Wewe unaijua haki ya binadamu? Wamjua alomuumba mwanadamu? Huyo mwanadamu unamtetea, wamjua alomuumba ambaye ndo ana haki zaidi, ndo kiumbe chake? Amekataza hayo, wewe utakumtetea mwanadamu? Alomuumba mwanadamu, historia wanadamu waliofanya hayo, alimwangamiza ardhi juu chini, huyo alomuumba mwenyewe. Wewe leo waweza kumtetea mwanadamu? Wewe wampenda zaidi mwanadamu kuliko Allah alomuumba. Fikiria huyu ni mwanao, alafu usiseme tu kwamba bwana waonaje wewe? Au waambia watu kama kujiona mmesoma, mmejifanya masomo, mtu kila akiongea Kiingereza, akasoma sheria, cheni ujinga wenu, mmesoma nini? Nataka kujishaua hapa eti mwana sheria sikasoma hivi nini? Umesoma kitu gani cha maana? Wewe Muislamu wewe.